Wapendwa watu wa Mungu, nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliyekuwa nasi katika siku hizi zote, leo ikiwa siku ya sita, akinena nasi kuhusu njozi yako majaliwa ya Mungu. Your vision, God's provision. Mungu huyu ametubariki kufahamu majaliwa yake, kufahamu utoaji wake. Ametupatia fursa ya kuomba. Ninaamini ametujalia kuomba kokote tuliko. Ametenda kwa kuisha mioyo yetu tena upya kwake. Ametujalia uzima licha ya changamoto tunazopitia katika maisha haya, lakini ameendelea kutupigania. Nachukua nafasi hii kushukuru uongozi wa umoja huu wa Tausi ambao wamekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki chote, katika kutuombea, katika kuweka mikutano hii. Mungu awabariki sana. Neema yake iwe pamoja nanyi popote mliko, mnapoendelea katika malengo ya umoja huu. Lakini nachukua nafasi hii kuwashukuru sana watazamaji na wasikilizaji ambao wameendelea kusikiliza masomo haya ndani ya mfululizo wa mada hii, Your Vision, God's Provision. Mungu wetu ameinua tena mioyo yetu na kutupatia nguvu katika mikono yetu kuendelea kushikilia njozi aliyotufunulia. Na leo tukiwa tunafikia sehemu hii ya sita ambayo kwa hakika inahitimisha wazo hili kuu katika vipindi vyetu vya juma hili, na neno hili ambalo tunalo ndani ya wazo hili kubwa, Your Vision, God's Provision, katika mkutadha wa sehemu inayomalizia Walking in God's Provision, kutembea katika majaliwa ya Mungu. Mungu anene nasi na kutubariki, atujalie kutembea hivyo katika majaliwa ya Mungu mpaka atakapokuja. Awali ya yote niwakaribishe tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante sana. Neema yako imedhihirika kwetu siku kwa siku. Msamaha wako umekuwa nasi pale tulipokuungamia makosa, dhambi, maovu na uasi. Umefufua tena matumaini yetu juu ya njozi uliyoiweka bayana, ili sasa tutembee katika majaliwa yako. Nena nasi tena leo ukitubariki, maana unajua mahitaji yetu ya kimwili, ya kiakili, ya kiroho na kijamii, katika jina la Yesu Kristo, amina. Walking in God's provision, kutembea katika majaliwa ya Mungu. Unapochukua ramani ya safari ya Ibrahimu, safari ya Ibrahimu imekuwa na vituo kadha wa kadha, kutoka Uru wa Kaldayo mpaka katika maroni mwa Mamre, maisha yake yakisukwasukwa, akipita kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, katika hayo yote akitembea katika majaliwa ya Mungu, walking in God's provision. Hii inatusaidia kujua ya kwamba safari ya maisha ya Ibrahimu aliyosafiri kutoka Uru wa Kaldayo mpaka Harani, kisha Shekemu, halafu Betheli katikati na Ai, kisha nchi za sehemu ya kusini, kisha anaingia nchi ya Misri, halafu anageuka tena arudi nchi ya Kanani, kisha anaenda Gerari, kisha anarudi tena nchi hiyo. Mambo aliyopitia maishani, mambo aliyopitia Harani, anafiwa na baba yake, anaingia hapa Kanani, anakutana na njaa, anaingia nchi ya Misri, anakutana na hofu ya kifo, anarudi tena nchi ya Kanani.
Kisha anakutana na changamoto tena akielekea nchi ile ya Wafilisti. Anatoka huko tena anarudi nchi ya Kanaani. Mara hii inatokea changamoto ndani ya familia yake, katika kupapasa huku na kule, namna ya kuishi njozi ya Mungu. Ndiposa anaingia kwa Hagai, kana kwamba haitoshi, mgogoro unatokea nyumbani. Hakuna ambacho kilimwacha mtu yeyote. Ibrahimu anapitia uchungu aliopitia maishani mwake, anaupitia hivyo hivyo, ambaye alikuwa duni kwa mjakazi huyu. Lakini mjakazi kadhalika anapitia uchungu kwa sababu ya kiburi alichokipata. Aliona amepanda cheo, anapitia safari yenye machungu na maumivu. Mungu katika hayo yote anaingilia kati. Ishmaeli anapata baraka, lakini anaondoka na mama yake kuelekea nchi ya Misri. Maisha yanatembea katika ramani ambayo ukikaa na kufikiri unaona kutembea katika majaliwa ya Mungu, walking in God's provision. Maeneo ambayo alipitia sio maeneo aliyobuni yeye, ni njia ambazo ukifata jiografia katika ramani ya ulimwengu wa kale, wametumia njia hiyo wafanyabiashara, business people walked in that way, they commonly traveled in that same route. Na kwa sababu hiyo leo tunapoangalia sehemu alizopitia Shekemu, Betheli, Negev ni muhimu sana na zimekuwa na vitu vinavyorudiwa rudiwa katika maisha haya. Yakobo alipokuwa akirudi kutoka Padan Aram kwa mara ya kwanza alifika Shekemu, Mwanzo 33 mstari wa 18. Na Shekemu, wakati Ibrahimu anaingia nchi ya ahadi, ndiyo kambi ya kwanza aliyotua. Kwa hiyo unamuona tena mjukuu wake Yakobo akitembea katika mapito ya babu yake. Baadaye Yakobo anapewa maelekezo akapanda kwenda Betheli, Mwanzo 35 mstari wa kwanza katika ibada. Na ni Betheli kadhalika ambako Ibrahimu pia alienda na akajenga madhabahu na kulitia jina la Bwana. Kwa hivyo Shekemu na Betheli unakuta madhabahu. Madhabahu kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, kijana huyu kadhalika na yeye anapitia maeneo hayo. Wakati Waisraeli wanatoka nchi ile ya Kanaani, wakati wanaiendea nchi ya Kanaani ili waweze kuimiliki chini ya uongozi wa Yoshua, wao kadhalika walipitia miji hiyo hiyo iliyopitiwa na Ibrahimu, iliyopitiwa na Yakobo, wanaipitia na kuiteka, capturing the same cities, katika Yoshua 8 mstari wa 9. Na unakumbuka Yoshua alijenga madhabahu kwa ajili ya Bwana na wa Mungu wa Israeli katika mlima wa Ebali, Yoshua sura ya 8 mstari wa 30. Mapito hayo hayo waliopitia mzee huyu ndio anayopitia. Unakumbuka katika safari ya Ibrahimu ya inaondoka na anaondoka na kutembea katika eneo hilo ambalo baadaye litakuwa ardhi atakayoishi Israeli kwa maana ya taifa. Maeneo aliyoweka kambi akajenga hema, maeneo hayo yamesimama kuonyesha taswira, kuwakilisha kitu maishani mwao. Kwa lugha nyingine, yamesimama kuonesha kwamba Israeli watateka. Na unajua ni maeneo hayo hayo wakati Israeli wanakuja ndio walioyakamata miji hiyo hiyo ambayo Ibrahimu alipitia. Symbolically forecast the future conquest of the land. The fact that these places were also religious centers of the Canaanites' worship. The same cities Abraham built the altar. There, the children of Israel worshipped the Lord. Hii ni safari ya mashujaa wa imani. Hiyo ukiangalia ramani, unatembea kituo hata kituo, Mungu akiongoza. Ibrahimu aliishi maisha ya safari. Katika Ibrania sura ile ya 11 na mstari ule wa Ibrania sura ya 11 mstari wa 9 na wa 10, Mungu anatueleza kupitia mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa 9 na mstari wa 10. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Mstari wa 10, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Nini anachokisema hapa? Ibrahimu alikuwa anatazamia mji. Safari yako na ya kwangu ni safari katika majaliwa ya Mungu. Tunapaswa kutembea katika majaliwa ya Mungu. Ibrahimu alikaa kwenye hema, Isaka alikaa kwenye hema, Yakobo alikaa kwenye hema. Hawa wazee wa imani walikaa kwenye hema. Kwa nini wanakaa kwenye hema? Anasema walikuwa ni wasafiri na wapitaji. Hawakuiona Kanaani kama mji walioandaliwa, kama nchi walioandaliwa. Walichokiona wao ni wasafiri na wapitaji. Hawautazamii mji uliojengwa kwa mikono ya wanadamu, wanatazamia mji ambao Mungu ameujenga. Hii ndiyo njozi ambayo wewe na mimi tunapaswa kuijua kwamba ni wapo hapa Tanzania, ni wapo Kenya, ni wapo Uganda, ni wapo Marekani, ni wapo Australia, ni wapo Ulaya. We are pilgrims. We are on the way to our city, the city that is only God that has structured it, He has built it, and it's on our way. He is coming very quickly, soon and very soon. Walikiri ni wasafiri na wapitaji. Our permanent home is not to be found in this world. Popote tunapokutana na changamoto za maisha haya zinatukumbusha ya kwamba this world is not our home. We are travelers to the same city, the city that Jesus promised us. He went and is coming to take us home. We are on transit. Na hiyo ndicho Yesu alizungumza katika Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, msifadhaike, ninakwenda nitarudi. Na huo ndio ujumbe wa Agano Jipya siku zote. Wa Agano Jipya ndio ujumbe ambao unaeleza. Na hivyo mahema yamechukua nembo ya wasafiri wasio kwamba hawana dira, hapana, wenye ramani madhubuti. People who are sure of the way they are traveling to and they know where they are going. Ndipo tunaona mwanzoni tulisoma katika ile Waebrania kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12, tukasoma pia kitabu kile cha kwamba aliondoka asijua aendako, Waebrania. Lakini bado tunasoma hapa anasema no, baadaye alikuja kuelewa ya kwamba hapa sio mahali petu, sisi ni wasafiri. Masikitiko mengi ambayo yanaweza kutupata ni pale tunapotaka kujiestablish kwenye dunia hii. Wakati tu mambo yakiyumba kidogo, tunatoa machozi ya kutosha. Wakati tukiugua, tunatamani kubaki katika mwili huu. No one is willing to go. Lakini ukisoma hawa wazee wa imani walipofikia miaka yao hata ya kufa, wao walishaona mji, wana ile njozi ya Mungu, God's provision in their mind. They were willing to let this life go. It is for temporary. God has made a city, a home, a mansion. Each every one of us, we may find our place. That is our journey. Christian walk is a pilgrimage. Hiyo ndiyo ambayo tunapaswa kujua. Tent dwelling, tent living is a symbol of pilgrim. He does not invest heavily in that which will not last. If this is tent, usifikiri kwamba Ibrahimu hakuwa na mali. Alikuwa na mali nyingi, lakini kwa nini hakujenga nyumba? Why? Why not Isaac?
Hizo nyumba kubwa kweli kweli. Si mimi sisemi ya kwamba watu wasijenge nyumba, wasifanye nini. Maana yake ni kwamba we are not to establish ourselves to this world to the extent that when things go wrong, not the way we expected, we cannot live, we cannot lose hope. Watu waliojiimarisha kwenye dunia hii wanachukulia maisha haya kwamba ni permanent. We are to walk in God's provision. Christianity is just a walk. Every day we keep on walking too. We are to follow the footsteps of our Lord Jesus. Tent living does not invest. We are not to invest our mind heavily to that which will not last. We better invest what will last. And what is last is faithfulness to the word. As we do our business, as we go to study, as we involve ourselves in any career, let's not forget we are on transit. When we build a nice house, fashioned, let's not relax, forgetting that we are walking towards the city built by God Himself. So let's not invest in this world. Let's have this in our mind. Hizi nyumba tunazojenga zichukulie kwamba ni tent, we are on transit. Kazi tunazozifanya just temporarily, we are there for temporal issues. We are not to dwell and cling as if they are permanent. No, we are going. We are not to dare to become too attached to that which we cannot take with them. We know the word, we are going. We are going. Na tunapokuwa tunafanya yote maishani, ukiona yametikiswa, afya imetikiswa, viungo vyetu vimetikiswa, hakuna mtu anayejua kama tutazeeka tukiwa na viungo vyote, but we don't care. What we care, we are in the way towards our Lord Jesus. God cares our temporal life. Hata kama ikitokea machungu maishani mwetu, sisi ni wasafiri. Hiyo siku zote tunapaswa kuielewa, siku zote tunapaswa kuishi. Maana yake ni hii, tusishikamane sana na dunia hii, tukijua ya kwamba kuna kitu kwenye dunia hii, tutakapokuja, Yesu atakapokuja, hatuondoki na kitu chochote kwenye dunia hii. Kwa hiyo tuvitumie bila kuunganisha mioyo yetu na vitu hivi vya dunia, bila kuunganisha mioyo yetu na maisha haya ya sasa, bila kuunganisha mioyo yetu na afya hii tuliyonayo, kwa sababu chochote kwenye dunia hiki ni cha kitambo. Nothing is permanent in this world except changes. If you are now sick, don't lament, don't complain. Sickness is also temporal, keeps on changing. If we have money, let's not cling to that money, because money is something which belongs to nobody. Today you have it, tomorrow you don't have. This is temporal. The life of this world is temporal. Let's fix our mind towards what is permanent. Walikiri, that is the secret. Wao ni wasafiri na wapitaji. In this life, we cannot expect full possession. What lies in the future, we cannot possess fully, but only to survey it. Survey in the United States of America, survey in Tanzania, survey in Congo, survey wherever you are, you are just surveying. 70 years. What is 70 years? Nothing. 100 years? Nothing. This is not life. We are given this life as a test that we may be having life eternal. And this is the examination we are in. And the means for us to be carried by is to be faithful, holding on the vision, God's provision. Let's accept ourselves that we are on surveying this life.
The Christian life is not knowing exactly what the future holds, but knowing Him who holds the future. We are not told that everything that comes on our way, we should know it. Nowhere we are told. Kwa hivyo inapotokea dharura za maisha haya, tusionekane ya kwamba tunajua kila kitu. Sometimes we even don't know even to explain. It has never even come to our mind. Let's not pretend that we know everything. If we pretend to do that, we will be surprised ourselves because we will be stuck. We cannot explain everything that takes place in our lives. Whether it is COVID-19, let's not pretend to have answer to every challenges. If it is physical health, if it is economic crisis, we are not able to explain whatever comes on our way. We are moving, marching to Zion. So let's understand we cannot. Knowing Him is better. Knowing the one who holds the future. So changes are there to help us not to touch our lives fully to this world. That's why Solomon says katika kitabu kile cha Mhubiri, kila jambo kwa majira yake, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kutawanya na wakati wa kukusanya, wakati wa kufanya hivi na wakati wa kutofanya hivi. Yaani maana yake ni kwamba maisha ya dunia hii hayana rangi moja, yanabadilika badilika. Kwa hivyo leo yakibadilika, mgongo umekataa, usifikiri itakuwa hivyo miaka yote. No, usilalamike kana kwamba mgongo utakataa miaka yote. No. Ukipata afya njema usifikiri kwamba itakuwa afya njema tu siku zote. No. Ukipata shida ya chakula usidhani utaendelea kupitia shida ya chakula. No. Nothing permanent in this world except changes. Changes is the only one which is permanent. The rest, they do change as we see every day in our lives. Kwa hivyo yakikupata machungu yasikutoe kwenye njozi kana kwamba yanadumu. Na hakuna. Yakikupata yenye furaha ukakutana nayo, praise God in that moment. Praise God in that moment, because there are also few moments for that case. Umshukuru Bwana, lakini usione kama lazima itakaa kwako maisha yako yote. No one is able to retain that moments in their lives. No one at all. Kwa hivyo mabadiliko yanayoendelea kwa leo, sayansi na teknolojia, hali ya hewa, mabadiliko ya tabia za watu, uchumi unaoyumba, afya na changamoto zake, hiki na kile, yote yatusaidie kujua ya kwamba hii dunia haitadumu. We are on transit. Changes is permanent in this world. Nothing is permanent except changes. Christian walk is rooted in the reliability of the word of God. Maisha yetu katika kutembea yamesheheni, yamelala juu ya uwezo wa Mungu. Maana yake tukiamka asubuhi, it's because of God. Na neno la Mungu linatusaidia kutembea. Maana yake tutembee kwa neno. To walk by the word is to live according to the will of God. That is Christian walk. That is the walk worth walking. That is the life that is worth living. Let's keep on going forward. The vision, your vision, my vision, God's provision. Abraham had no concrete, tangible proof that a life of blessing lay ahead. He had no concrete information. That was with Abraham. He did not know what is there outside of Ur of Chaldea. Away from his family, he moved because God said. So the life of Abraham, the life of pilgrimage, is because God said. So he wandered there, he moved there in that direction. God said it. All we had to rely upon was God, who had revealed himself to him. This is The secret. We are to know him, the one who holds future. When your future becomes uncertainty, hold on the one who holds the future. He will take you through and is able to carry us through in various circumstances. Christian walk is simply doing what God has told us to do. That is all about Christian walking and believing that He is leading us. He is leading us. God told Abraham, live without knowing where the path of obedience would lead. But believing that God was leading, he went. That's what made Abraham the father of faith. He did not know everything. He did not know what is that land, but he kept on living. So God's vision did not end at Canaan. No, Abraham, he viewed the one is coming. You know, Jesus said to the Israelites, before Abraham was, I was. And those people said, what? Do you really mean what you say? Yes, yeah, I am who I am. People marveled at that statement and they were willing to stone him to death. But he spoke the truth. Alipowaambia ukweli ya kwamba mimi, ninyi mnajiita watoto wa Ibrahimu, wana wa Ibrahimu. But Abraham saw my day and he rejoiced. So Abraham, he did not move aimlessly because of the word of God. He trusted in his hand. He reached a point where he saw the God's provision. He saw the one is coming and he died on the cross. As we evangelize, as we have the devotion life, when we touch education, when we touch health, when we touch evangelism, whatever we are doing, let's not forget to see what is our future. Jesus Christ. Abraham did all that in accordance to the will of God, believing that the one who called him is in a lead. Do not expect that God will indicate each turn in the road with a clear marked sign. Let's not believe in that way, because Abraham walked without knowing the details. What he knew is point A. The next point, God revealed to him. The next again, he revealed to him. What we need to know, we cannot keep on moving simply because we know everything on our way. No. Let's not expect that God will indicate each turn. Turn the left, turn the right, turn back, go forward. That is not true. We cannot expect that kind of life. What we need to know, God is leading. Mungu anatuongoza. Mungu anachotueleza kufanya, hicho ndicho tunapaswa kufanya, maana hicho ndicho tunachojua. Neno la Mungu, waaminifu kwa neno, bila kujali uko wapi. Walking in God's provision. At the end, we will reach. At the end, we will be conquerors. At the end, we will be crowned. The crown of the victors. Faith or vision is not developed by living life. No. By some kind of a map. No. But using God's word as a compass. This is the compass you have. This is what gives us the which direction to go. Not other things. If we are after the compass direction, it's the word of God. They shall know the truth, and the truth shall set them free. Sanctify them by your word, by the truth. Your truth, your word is the truth. Do what God tells you to do in the most sensible way you know how. Because your vision is not developed by the living life. It is developed by using God's word. So I challenge you to take time to study the word of God. I charge you to use your time, the rest of your time, to have time to commune with your Father. Take time.
Take that moment to listen to his voice, because we grow in this vision by the word of God. It is pointing us to the right direction. It challenges us to walk by this vision. That is our way. We walk not by what we see, but what we have the vision. This is the faith. This is the compass. As Abraham went from place to place, the will of God must have seemed like a riddle. He didn't even explain what is happening in his life. Hakujua nini kinatokea, lakini as we look back upon it, tunapoangalia nyuma alikotokea, tunaweza kumwona Mungu akiongoza njiani mote. Don't stop along the path. Don't stop along the path of irrelevant or without purpose. Let's not stop. We may not explain to the people every point that we'll go through, but what we are sure, when we turn backward to see, we will see his footsteps. We will see his hand. Mkono wake ukituongoza. Mkono wake pekee utatuongoza. The fact that we are ready to live from Ur of Chaldea to Haran for God. The fact that we can work out, we can see Abraham's life for 100 years. Christian vision keeps on growing. Christian vision keeps on growing. This is the vision we have for 100 years, from 75 years to 175. God spent 100 years. That means it is all about the rest of our lives. We cannot mature today and we say, this is enough. If God spent 100 years to grow this vision in his man servant Abraham, the same God is going to do to us. From now on, God has this purpose to grow this vision to maturity the rest of our days. This is the walk in God's providence. Kutembea katika majaliwa ya Mungu. Neema hii inakuza njozi yetu, inakuza kupitia wakati, inakuzwa kupitia majaribu. It grows through time. This vision grows through testing. Such was true with Abraham's life. Such is the case with every believer. Let's not complain when we meet difficulties. Let's not murmur when we find ourselves in different difficult circumstances. This vision keeps on growing in difficulties, in testing, in what we call it, in with time and testing, this vision grows. May God enable us to grow in His grace as we walk in the path. May God help us to obtain this vision and keep in going forward as we continue to study the growth of this vision, the vision that Abraham experienced, the vision that you and I are enlisted to go. This is the truth, and we can believe in these days. Mungu wetu ambaye amekuwa mwema, Mungu wetu ambaye amekuwa na nguvu, amekuwa akinena nasi, amenena na wewe na ametujalia kujua mapenzi yake. Haya ndiyo maisha, na anatutaka tutembee pamoja na yeye katika maisha haya yote. Hii ndiyo njozi. Sisi ni wasafiri na wapitaji, tunatembea hapa, sio kwetu, nyumbani mbinguni ndiyo kwetu. Hapa tunapita. Mioyo yetu isigubikwe na dunia hii katika changamoto za maisha haya. Sisi ni wasafiri na wapitaji, tunafanya biashara ndiyo, na Yesu anatupatia mafanikio. Tunasoma, Yesu anatupatia kufanikiwa. Tunazo kazi tunazofanya, lakini haitufanyi tujue ya kwamba hapa ndiyo kwetu. Hapana, sisi ni wasafiri na wapitaji, na ametupatia njozi.
Njozi tuitembee katika njozi hiyo ndani ya majaliwa ya Mungu, wewe pamoja na mimi katika maisha haya wa siku zote zilizosalia. Akitenda hivi kwangu, anatenda hivyo kwako, anatenda hivyo kwetu sote, maana yeye ndiye mwenye njozi. Hebu jitambue, sisi ni wasafiri na wapitaji. Sisi ni wasafiri wa imani, wasafiri wenye njozi. Tunajua tunakoenda. Ibrahimu alijua, Isaka alijua, Yakobo alijua. Kila kunapokucha, tunaposikia neno lake, anakuza hiyo njozi, anaipanua hiyo njozi mpaka tunajua hakika hatuna chochote. Nataka njozi hii iwe ndani yangu, nataka njozi hii iwe ndani yako. Mungu akujalie utembee katika njozi hii, katika maisha haya. Atusamehe pale tulipokosea katika vituo anuai tulivyopitia. Maisha yetu kama hayakuwa sawasawa, Mungu atusamehe alipotusaidia kuelewa. Mungu mwenye rehema yuko na wewe, yuko na sisi. Usikate tamaa ukadhani amekuacha wewe, hujaanguka kupita alivyoanguka Ibrahimu, lakini Mungu alidhihirisha majaliwa yake. Alianza hajui chochote, hajui aendako. Alipofika Kanani akazani ndiko anakokaa, lakini kumbe alikuwa bado anaenda. Mungu alikuwa anatengeneza njozi. Hatimaye Ibrahimu akajua lengo la kutoka Uru wa Kaldayo, lengo la kumtenga na nchi ya kwao, lengo la kumtenga na jamaa ya kwao, lengo la kumtenga na nyumba ya kwao, ilikuwa amfanye mtu anayetokea kuishi katika uzima wa milele. Njozi hii ni kubwa, inazidi njozi za biashara na wafanyabiashara, inazidi njozi ya wanafalsafa na falsafa za dunia, inazidi sayansi na teknolojia, inazidi kuwa na afya njema. Hii njozi inazidi kuwa na afya njema. Afya njema haiwezi kulingana na njozi hii. Kwa hiyo wakati afya inaharibika, yenyewe inazidi kuboreka. Ndio maana Paulo akaandika, anasema, ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Ndio maana Paulo akaandikia Wagalatia sura ya 6:17, tangu sasa mtu yeyote asinitabishe, maana ninachukua chapa zake Yesu katika mwili wangu. We are God's pilgrimage. We are on transit. This is not our home. Our home is in the future. God is coming. Take hold in God's provision. Kama kulikuwa umekata tamaa, if you are tempted to despair, refocus. Refocus. Focus to this vision. Is the vision worth living? Refocus. Never despair, because you are not the only one. God, He saw His people through. They made it because of His provision. He's the one who initiated their journey, and now we read them as heroes of faith. People of the same nature as we are. They were born of a woman, but they conquered this world. Let's live above the world, not on the world, above the world. We hope, and this is the Christian hope. He is coming, anakuja. Kristo anakuja, ni tumaini lenye baraka, the blessing hope, the blessed hope. The coming of Jesus Christ is the Christian consummation hope. We have nothing to boast except his coming quickly and very soon to take his own back to his home. No one, no one. You are the only one. I am the only one. Let's move together. Children to the same father. Children to the same city. Let's keep on moving forward. Mungu akubariki, atujalie Siwezi kaonana nanyi uso kwa uso, lakini Mungu ametuhudumia, ametusamehe, ametujenga tena upya katika safari hii. Ametuambia tuwe waaminifu, tuendelee na safari. Kama kuna mtu alikuwa amekata tamaa, hebu sasa awe na nguvu, kashikilia hii njozi. Your vision, God's provision. He's with you to the very end of the time. He's with you in darkness and in the daytime. He is with you. He is with us in whatever circumstances. God is with us. Mungu atubariki. Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya, na atujalie kuonana siku hiyo atakapokuja, sasa na hata milele. Hebu fumba macho tunapoomba. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa njozi uliotupatia katikati huku na kule katika majalio yako. Umeinua mioyo yetu ili nasi tukuone wewe, ukawe ndiwe njozi yetu. Mengi yako hapa katikati katika safari hii, mengi yao hatuwezi kuyaeleza kwa nini yametokea wakati huu, hasa yanayoleta machozi. Hakuna anayeweza kuyaeleza, lakini yamekutana na katika mapito yetu. Mungu wetu, tusaidie kama Abrahamu ambaye ulikuja kumbariki na kuwa Ibrahimu, hata kama hatuna majibu ya kila kitu kinachotokea, lakini tuna hakika unaongoza njia. Asante kwa kufufua matumaini yetu ili tuingie tena kwenye utume na nguvu, kwa sababu tuna njozi yako. Tunapofanya uinjilisti na kusapoti kazi ya uinjilisti, kuona makanisa yakijengwa kama wanatausi, kama mtu fulani popote aliko, tujue ya kwamba hata hizo ni hema tu, bado tunasubiri mji ambao Mungu umetujengea. Tunapogusa afya za watu kama sehemu ya utume, huku tukiona miili yetu wakati mwingine inachakaa na kuharibika, tusisahau hii miili itazidi kuchakaa, lakini utatupatia miili mipya. Huenda Mungu wetu tukakosa chakula, kazi zimeondolewa, si kwa sababu tulitaka, lakini kwa sababu ya zahama ya COVID-19. Tusaidie kuelewa, wewe uliyehudumia wale ndege, unayehudumia maua na kuyapamba, sisi ni zaidi ya maua. Utatoaje chakula? Hatuna namna ya kueleza, ila tuna hakika Mungu wetu ni pendo, anapenda watu wake. Katika yote hayo ulimwambia Ibrahimu, uende kwa uaminifu, walk in faithfulness blamelessly. Mungu tusaidie tuwe waaminifu kama wasafiri na wapitaji, waaminifu kwenye hii njozi katika majaliwa yako. My vision, your vision in God's provision, now and forevermore, in Jesus' name.